Siku chache baada ya wahamiaji haramu 7 kutoka Ethiopia kukamatwa wakisafirishwa kwa gari ya kifahari Shangingi mkoani Kilimanjaro, wahamiaji haramu wengine watano kutoka nchi hiyo wamekamatwa mji mdogo wa Tarakea wilaya ya Rombo wakisafirishwa wakiwa chini ya lori lililobeba gesi. Akizungumza na waandishi wa habari, ofisa wa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro Fadhihi Nyakunga amesema wahamiaji hao walikamatwa jana Juni 19, 2024 saa 7 mchana wakiingia nchini kupitia kituo cha forodha ya Tarakea wakiwa wamejificha chini ya lori la kusafirisha gesi likitokea Kenya kuja nchini Tanzania. Kwa mujibu wa mkuu huyo wa uhamiaji, ofisa wake wa kituo hicho cha forodha walifanya kazi ya ziada kwa umakini kuchunguza kila gari inayoingia nchini, na katika uchunguzi wao ndio wakabaini uwepo wa watu waliojificha chini ya lori hilo. Hivyo walipowaamuru kutoka ndipo walibainika ni raia wa Ethiopia, hawakuwa na nyaraka yoyote. Kukamatwa kwa wahamiaji hao kumekuja zikiwa zimepita siku 16 tangu wahamiaji wengine 7 kukamatwa Juni 4, 2024 katika eneo la njia panda wilaya Moshi wakiwa wamesafirishwa kwa gari aina ya Toyota Land Cruiser VX iliyodaiwa kuwa ni mali ya mbunge, lakini dereva alitoroka baada ya kugundua mtego uliokuwa umewekwa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Basi liache.
Kaa hivi umekaa tayari, kaa chini kabisa hivi.
Sababu lilikuwepo hili ndio tulika.
Sawa kabisa. Kai kabisa, kai. Hakai. Sasa mtu anajiandaa kukimbia.
Naita na
Yule vumbi. Kaa chini lakini.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhamiaji Fakii Bakari Nyakunga, afisa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro. Tupo hapa wilaya ya Rombo, kituo cha kuingilia na kutoka cha Tarakea. Kuna tukio la kukamatwa raia watano kutoka nchi ya Ethiopia ambao wamekamatwa katika gari linaonekana hapa nyuma ambalo linaonekana kazi yake ni kusafirisha gesi. Raia hawa wamekutwa wakiwa chini ndani ya hilo gari, sehemu ambayo sio sahihi, na gari lenyewe halitumiki kwa ajili ya kusafirishia abiria. Wito wetu hapa ni mpakani, tunaomba wafanyakazi upande wa Kenya na Tanzania kwa maana ya forodha, uhamiaji na taasisi nyingine wajitahidi kwa kadri wanavyoweza kufanya ukaguzi wa vyombo vinavyopita katika mpaka ili kuhakikisha kwamba vitu vinavyopita ni vitu ambavyo havihatarishi usalama wa nchi yetu au nchi ya jirani. Hawa watu wanapita hawana pasipoti, hawasafiri katika vyombo ambavyo vinaruhusu wao kutumia, kwa mfano mabasi na vitu kama hivyo. Haya magari hayaruhusu kusafirishia abiria. Inawezekana kwa namna moja au nyingine wasije kuwa wageni wema. Ito kama afisa uhamiaji wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa wananchi, madereva wa malori haya yanayosafirisha gesi, kuhakikisha kwamba wanapakia vitu ambavyo vinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Tofauti na hivyo ni kwamba tutakuwa tunakuja na kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Sisi kama uhamiaji tunaendelea na program ya Mjue Jirani Yako. Mjue Jirani Yako maana yake ni kwamba sisi tunataka kuwafahamu wale wote ambao wanakiuka taratibu za kiuhamiaji, wanachukuliwa hatua za kisheria. Tumewakamata hawa na ili gari ambalo linaonekana si la Tanzania, tutaendelea na taratibu za uchunguzi na hatimaye kwenda kuwafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria. Kwa tunaomba tuendelee kushirikiana wananchi, viongozi wa mitaa pamoja na wasafirishaji, madereva wa bodaboda, madereva wa malori, mabasi, makondakta, tuhakikishe tunatoa taarifa pale tunapoona Kuna mtu au watu ambao hawaeleweki, tutoe taarifa kwenye vyombo ili tuweze kuwashughulikia. Namna ambavyo wanasafiri ni katika mazingira magumu sana, ambapo ni kinyume kabisa na taratibu zetu sisi za kiuhamiaji. Tunaomba pia wananchi tuendelee kushirikiana nao, mtupe taarifa za kina sehemu yoyote, mahali popote, iwe kwenye gari, wao wamefungiwa kwenye nyumba, tupewe taarifa kwa ajili ya sisi kuendelea na suala zima la ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Nawapongeza wananchi wote ambao wametoa taarifa na kufanikisha kupatikana kwa wahalifu hawa, pia na maafisa na askari wa uhamiaji katika kituo hiki cha Tarakea ambao wamefanya kazi kubwa na kuweza kuwagundua hawa raia wa Ethiopia ambao walikuwa wamejificha chini ya gari hili, na sasa hivi tunawachukua, tunaenda kuendelea na taratibu zetu za kisheria. Basi liache.
Kaa hivi umekaa tayari, kaa chini kabisa hivi.
Sababu nilikuwepo ili ndio
Sawa. Kaa kabisa, kaa. Hakai. Kila mtu anajiandaa kukimbia.
Maisha matatizo. Yule vumbi.
Kaa chini lakini.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhamiaji Fakii Bakari Nyakunga, afisa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro. Tupo hapa wilaya ya Rombo, kituo cha kuingilia na kutoka cha Tarakea. Kuna tukio la kukamatwa raia watano kutoka nchi ya Ethiopia ambao wamekamatwa katika gari linaonekana hapa nyuma ambalo linaonekana kazi yake ni kusafirisha gesi. Raia hawa wamekutwa wakiwa chini ndani ya hilo gari, sehemu ambayo sio sahihi, na gari lenyewe halitumiki kwa ajili ya kusafirishia abiria. Wito wetu hapa ni mpakani, tunaomba wafanyakazi upande wa Kenya na Tanzania kwa maana ya forodha, uhamiaji na taasisi nyingine wajitahidi kwa kadri wanavyoweza kufanya ukaguzi wa vyombo vinavyopita katika mpaka ili kuhakikisha kwamba vitu vinavyopita ni vitu ambavyo havihatarishi usalama wa nchi yetu au nchi ya jirani. Hawa watu wanapita hawana pasipoti, hawasafiri katika vyombo ambavyo vinaruhusu wao kutumia, kwa mfano mabasi na vitu kama hivyo. Haya magari hayaruhusu kusafirishia abiria. Inawezekana kwa namna moja au nyingine wasije kuwa wageni wema. Ito kama afisa uhamiaji wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa wananchi, madereva wa malori haya yanayosafirisha gesi kuhakikisha kwamba wanapakia vitu ambavyo vinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Tofauti na hivyo ni kwamba tutakuwa tunakuja na kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Sisi kama uhamiaji tunaendelea na program ya Mjue Jirani Yako. Mjue Jirani Yako maana yake ni kwamba sisi tunataka kuwafahamu wale wote ambao wanakiuka taratibu za kiuhamiaji, wanachukuliwa hatua za kisheria. Tumewakamata hawa na ili gari ambalo linaonekana si la Tanzania, tutaendelea na taratibu za uchunguzi na hatimaye kwenda kuwafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria. Kwa tunaomba tuendelee kushirikiana wananchi, viongozi wa mitaa pamoja na wasafirishaji, madereva wa bodaboda, madereva wa malori, mabasi, makondakta, tuhakikishe tunatoa taarifa pale tunapoona kuna mtu au watu ambao hawaeleweki, tutoe taarifa kwenye vyombo ili tuweze kuwashughulikia. Namna ambavyo wanasafiri ni katika mazingira magumu sana, ambapo ni kinyume kabisa na taratibu zetu sisi za kiuhamiaji. Tunaomba pia wananchi tuendelee kushirikiana nao, mtupe taarifa za kina sehemu yoyote, mahali popote, iwe kwenye gari, wao wamefungiwa kwenye nyumba.
Tupewe taarifa kwa ajili ya sisi kuendelea na suala zima la ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Nawapongeza wananchi wote ambao wametoa taarifa na kufanikisha kupatikana kwa wahalifu hawa, pia na maafisa na askari wa uhamiaji katika kituo hiki cha Tarakea ambao wamefanya kazi kubwa na kuweza kuwagundua hawa raia wa Ethiopia ambao walikuwa wamejificha chini ya gari hili, na sasa hivi tunawachukua, tunaenda kuendelea na taratibu zetu za kisheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.